Karibu kuangalia Zulia Jekundu, ukipenda liite ZJ, kutoka hapa mjini Washington DC, ili kujua yale yanayoendelea ndani ya Hollywood. Haya yote ninakuandalia na kukuletea mimi Mkamiti Kibayasi. Jay Z, kijana huyu si jina geni kwako. Basi majuzi kati amefunguka kuhusu bifu lake na Kanye West. Ni kwamba hao walikuwa ni marafiki wa zamani mno, na kama utakumbuka wameshawahi kushirikiana kuimba pamoja nyimbo kadha wa kadha. Lakini Jay Z majuzi kati, narudia tena, amesema kwamba kitendo alichokisema Kanye West kuhusu binti yake Blue Ivy ni kwamba kimevuka mipaka. Kama yeye Kanye West ana bifu na Jay Z, ilitakiwa wazungumze na kuhusisha yeye na Jay Z, si kumhusisha familia ya Jay Z, yani mtoto wake Blue Ivy au mkewe. Kwa kufanya hivyo basi Jay Z anasema Kanye West amevuka mipaka na hilo ni tatizo. Basi Jay Z haya anasema ndivyo mambo yanavyoendelea mpaka hivi sasa. Lakini Zulia Jekundu linasema kwamba inaomba Mungu wawili hawa ambao walikuwa marafiki wa muda mrefu wanaweza wakamaliza tofauti zao kiusalama, kwa amani, shwari kabisa, na kuendeleza mambo yao ya muziki kama kawaida. Albamu ya Rainbow kutoka kwa Kesha imeshika nambari 1 kwenye chati ya nyimbo 200 za Billboard na kuwa na mauzo bora ya pili wiki hii kwa msanii mwanamke, second best selling week for a woman this year. Rainbow ni albamu yake ya pili kuongoza katika albamu zake kadhaa alizozitoa. Ikumbukwe mwaka 2010 dada huyo aliongoza kwenye chati za juu katika ile albamu yake ya Animal. Taylor Swift baada ya kuwapa wakati mgumu sana mashabiki wake kufuatia kitendo chake cha kufuta akaunti zake zote za mitandao ya kijamii, hivi sasa amerudi kwenye internet akibandika video ya kutisha ya sekunde 10 tu ikionyesha mkia wa nyoka. Ujumbe huo ulipata views milioni 4 na kisha ulitumwa tena ukiwa na sura ya tabasamu kutoka kwa Joseph Kahn, mkurugenzi aliyeongoza video za muziki kwenye albamu ya Taylor Swift 1989. Mashabiki wake wanaeleza kwamba hizi ni dalili njema kwamba mwanamuziki huyo anataka kutoa kitu kipya. Ikiangaliwa historia yake ya miaka mitatu iliyopita, mwezi Agosti alitoa premiere ya Shake It Off. Hivyo basi ZJ inakueleza kaa mkao wa kula, vitu vipya vinakuja katika Taylor Swift. Wabunifu wa mitindo wanaochipukia wameifanya bara la Afrika kung'ara katika mitindo ya rangi mbalimbali kwenye wiki ya fasheni huko London, mahala ambako wataalamu wa mitindo na wenye biashara ya kushona nguo walishiriki mwaka huu kuonyesha umahiri wao katika masuala ya fasheni. Kukiwa na vivutio vya nguo na rangi mbalimbali, wabunifu wa Kiafrika walionyesha kazi zao mjini London.
Mwaka huu tumepata zaidi ya wabunifu 50 katika chaguo letu na tumewapata kutoka nchi 7 tofauti zilizowakilisha bara lote la Afrika, kitu ambacho kimeleta pamoja mchanganyiko wa majina ya ubunifu kutoka Afrika kwenye tamasha la mwaka huu huko London.
Wabunifu wengi wa Kiafrika hawaoni aibu kuhusu kutumia fasheni zao kuelezea hadithi za makabila na utamaduni wao ambao umechochea kazi zao na kupata nguo za muonekano wa kipekee. George Adesegun alionyesha mchanganyiko wa nguo za wanawake zilizotengenezwa kufuatana na asili yake ni Mwingereza aliyekulia Nigeria.
Nguo zangu kwa kawaida ni Evolution Primitivism Couture, ambazo ni zaidi au kiasi cha mchanganyiko wa madoido ya Kiafrika, madoido yangu mwenyewe na asili yangu na vitu vyote kama hivyo. Ninajaribu kuweka vielelezo vyote hivyo ndani ya kazi yangu ambavyo vinaonyesha uhalisia wa mimi ni nani, kwa sababu nilizaliwa Uingereza lakini nilikulia Nigeria.
Mchanganyiko wa madoido ya The Evolution Primitive Couture umekuja kutokana na maandishi ya siri ya Nsibidi African yanayoelezea alama yenye karne nyingi. Kutokana na rangi mchanganyiko, mbunifu mmoja alitumia kitambaa chenye rangi moja ya kijivu ambacho pia kilionyesha vyema nakshi zilizorudiwa kutumika kwenye kitambaa hicho.
Ninachofanya ni kununua kitambaa cha nguo kutoka maduka ya hisani, maduka ya mitumba, na kisha ninafanya kazi ya ushonaji wa mikono ili kuvutia kitambaa na nguo hizi zinazotokana na nguo za kente. Ni kitambaa laini aina ya silki na pamba kutoka Ghana.
Mbunifu mwingine wa mitindo aliyeshinda tuzo anasema anavutiwa kutokana na fikra tofauti za ubunifu wa mitindo katika tamasha hili.
Wananihamasisha pale ninapoona wameleta ubunifu wa mitindo tofauti, kwa sababu huenda ikawa kitu fulani ambacho hatukufikiria, kama Paledi, mbunifu wa Segapo, ameleta fasheni hii leo na ameonyesha mtu akiwa amevalia suruali nyembamba ya kubana pamoja na sketi ambayo ni kama suruali yenye marinda, kitu ambacho sijawahi kuona, lakini kinavutia.
Nyota wa zamani wa Disney, ninamzungumzia Miley Cyrus, amenunua bungalow la vyumba 5 na vyoo 6 huko Tennessee. Star huyo mwenye umri wa miaka 24 alinunua nyumba yenye staili ya kizamani ikiwa na sebule kubwa mno na jiko lenye nafasi ya kumwaga. Binti huyo hadi hivi sasa ana nyumba zenye thamani ya dola milioni 3.9 karibu na Studio City, nyingine ya dola milioni 5 huko Hidden Hills na heka 2 za dola milioni 2.5 huko Malibu. Japokuwa nyumba mpya ya bibia huyo ni maili kadhaa kutoka California, ataendelea kumiliki nyumba yake ya Malibu na nyinginezo na kuendelea kucoach katika msimu ujao wa mashindano ya show maarufu ya kuimba The Voice ambayo inatarajiwa kurushwa kwenye runinga ya NBC majira ya fall. Madonna alisherehekea siku yake ya kuzaliwa huko Italy kwa kuonyesha picha za watoto wake wote 6 kupitia mtandao wa Instagram, ambapo watoto wawili wa kiume na 4 wa kike. Madonna na familia yake walisherehekea siku hiyo muhimu kwa kuvalia pamba za nguvu za Dolce and Gabbana. Kwa mara nyingine tena, ZJ inasema happy birthday Madonna. Spain ilikuwa mwenyeji wa moja ya matamasha makubwa ya reggae maarufu kama Rototom Sunsplash, ikijumuisha wanamuziki kutoka kote duniani ikiwemo bendi ya reggae kutoka katika nchi ya Ethiopia, The Mehari Brothers. VOA ilipata fursa ya kuongea na kiongozi wa bendi hiyo Henok Mehari.
Kama sote tunavyofahamu, tamasha la rege la Rototom Sunsplash ni moja ya matamasha makubwa ya rege. Tunafurahi na heshima kubwa kwa sehemu ya tamasha hili. Waimbaji ambao walishiriki katika Rototom Sunsplash wanajulikana sana Ethiopia kwa kufanya maonyesho ya muziki wa rege kwa miaka mingi. Waimbaji walikuwa ni pamoja na Johnny Raga, Haile Roots, Ras Johnny, Sami Den na waimbaji wanawake ni Johanna Sedenya Birhanu.
ሮቶቶም Reggae Sunsplash ፌስቲቫል ዓለም ላይ ካሉ ትልልቅ የሬጌ ፌስቲቫሎች በቁጥር ደረጃ የሚቀመጥ ነው። እንግዲህ እኛ ወደዚህ እዚህ አዲስ አበባ የሚኖር ዋልተር የሚባል የጣሊያንና የኢትዮጵያዊ ቅልስ እንደዚህ በ international የሙዚቃ connection ያለው ሰው ነው እና ከእሱ ጋር በሙዚቃ እንደዚህ እንገናኝ ነበርና ዛሬ ዓመት አካባቢ ጠየቀኝ።
Tulifanya mazoezi vizuri sana kwa miezi ipatayo 3 kwa ajili ya tamasha.
ኢትዮጵያ ውስጥ ብዙ talent ያለው፣ internationally ትልልቅ stage ኦች ላይ መቅረብ የምትችሉበት አቅም እያላችሁ ግን exposed አይደላችሁም። ለምንድን ነው ሁልጊዜ? እና አንድ ማስበው ሀሳብ አለ፣ ሮቶቶም ፌስቲቫል ላይ እኔ ጥሩ connection ስላለኝ እዛ ላይ እንድትጫወቱ እፈልጋለሁ፣ ምን ይመስልሃል አለኝ። በጣም እኛም ደስ የሚለን ነገር ነው አልኩት። ከዛ በኋላ ከዛ አመት በላይ ብዙ አላወራንም በዚህ ጉዳይ ላይ። አሁን ግን የዛሬ 3 እና 4 ወር ተመልሶ ደወለልኝ፣ ተገናኘን። ባለፈው ጊዜ ያወራነው መስመር ይዞ በቃ የእኛን ዝግጅት ነው የሚጠብቀው፣ ምን ታስባለህ አለኝ። በጣም ደስ አለኝ። ሰው እንደ musical director እኔን assign አደረገኝ። Already በጭንቅላት ስለነበረ የእኛም ባንድ መረጠና ከዛ ድምፃኖች የሚሳተፉትን list out አድርጎ እሱ ያሰባቸውን በዝርዝር list አድርጎ እዛ ላይ discuss አደረግን። ያው የምናውቃቸው ጓደኞቻችን ጆኒ ራጋ፣ ሀይሌ ሩትስ፣ ራስ ጆኒ፣ ሳሚዳን፣ የኔም፣ ከዛ በተጨማሪ ግን አዲስ up and coming አርቲስቶችንም ለምሳሌ ከኛ ስር ሆነው የእንግሊዝኛ ዜማዎችን የሚጫወቱ፣ አማርኛ ዜማዎችን የሚጫወቱ እና more ወደዚህ ይሄን ትውልድ represent የሚያደርጉ የሬጌ አርቲስቶችን እንክተት በሚል ዮሐና እና ጸደኒያ ብርሃኑን አዲስ አርቲስቶች ናቸው። እነዚህን አካተን group ኡ ተሰራ ማለት ነው። Formal የሆነ audition አልነበረም። ግን ምንድነው music scene ኡ ላይ፣ የኢትዮጵያ የሙዚቃ scene ላይ ያለነውን በደንብ actively ስራውን የምንሰራውን ሙዚቀኞች ነው select ያደረግነው።
በጣም ደስ የሚል የጥናት ጊዜና የዝግጅት ጊዜ ነበረን ላለፈው 3 ወር። እንግዲህ የዛሬ 15 ቀን አካባቢ August 12 እና 14 ሁለት ትልልቅ performance ኦች አሉን። Lion Stage የሚባለው ቦታ ላይ ማለት ነው። Main stage ላይ ደግሞ በ same day በ12 አንድ ዘፈን ለመጫወት ከትልቁ የስሊፐርስ ከሚባል ሬጌ ባንድ ጋራ እንደ introduction አንድ ዘፈን ከነሱ ጋር ደግሞ የመጫወት ሶስተኛ እድል አግኝተናልና ሀገራችንን ራሳችንን ወክለን በዚህ ትልቅ ዓለም አቀፍ መድረክ ላይ ስንቀርብ በጣም ደስ ብሎናል።
Sina maneno ya kuelezea hisia zangu hivi sasa.
ለእኔ አዲስ መድረክ ነው፣ ማለት አዲስ ብቻ ሳይሆን አሁን ህዝቡም የኢትዮጵያ ህዝብም እዛም ያለው international እኩል የሚያገኝ ጊዜ ይመስለኛል።
Katika jukwaa hili ni mara yangu ya kwanza kufanya onyesho kwa watazamaji wa kimataifa wa muziki. Tamasha hili la muziki ilikuwa ni fursa yangu ya kwanza kukutana na wanamuziki wengine.
Stage ም ትልቅ ነው። ከዚህ ጋር ደግሞ አልፎ አርቲስቶች ጋር ነው stage ን የማገኘው። ሰው የማየውም ነገር experience ነው። በዛ ላይ ደግሞ አጋጣሚውን አግኝቼ ካገኘኋቸው አርቲስቶች ጋር ያው collabo ምናምን መስራት አስባለሁ። እግዚአብሔር ከፈቀደ ሰው በጣም ትልቅ እድል ነው ልልሽ ፈልጌ ነው።
በጣም ደስ ይላል። እንግዲህ በሬጌ ሙዚቃ ከኢትዮጵያ ሴት ስታቀነቅን ከዚህ ቀደም ሰምተን አናውቅም አይደል? አንቺ የመጀመሪያዋ ነሽ ወይስ ከዚህ ቀደም ነበረ?
አዎ፣ actually ነኝ ብዬ አስባለሁ። አንድ ጓደኛ ያለችኝ አብራኝ የምትሄድ አልበሟ ሬጌ ይሁን አይሁን actually አላውቅም፣ ግን ነኝ ብዬ አስባለሁ እኔ።
እንደ ሬጌ አርቲስት ብቻ ሳይሆን እንደ ሬጌ fan ሮቶቶም ማለት ለእኔ አንድ ነው፣ ከታተላቸው አንድ ትልቅ stage ነው ማለት ነው።
Sio tu kuwa mwanamuziki wa rege, lakini pia shabiki wa rege. Rototom ina maana kubwa sana kwangu mimi. Nimekuwa nikifanya matamasha ya muziki wa rege kwa zaidi ya miaka 19.
አንቺ እንዳልሽው ከጀሜካ ከሚካሄደው Reggae Sunsplash በመቀጠል በዓለም ላይ በጣም ትልቅ ስም ያለው ትልቁ የዓለማችን እንግዲህ የሬጌ stage ነው ማለት ነው።
Nimekabiliwa na changamoto nyingi kwa sababu muziki wa rege ulikuwa unasikilizwa na watu wachache nchini Ethiopia. Lakini hivi sasa muziki wa rege umekuwa moja ya mitindo ya muziki nchini Ethiopia.
ከሳምንት በላይ ነው የሚካሄድበት። የተለያዩ stage ኦች አሉት። 400 500 ሺህ ህዝብ ይታደምበታል።
Hivi sasa kuna waimbaji wengi wa muziki wa rege.
እዚህ stage ላይ በጣም ትላልቅ አርቲስቶች በአሁኑ እነ ሻጊን ጨምሮ ትላልቅ የሬጌ አርቲስቶች perform ያደርጋሉ ማለት ነው።
Ukiacha tamasha la rege la Geneva, Rototom ni tamasha kubwa la kimataifa la muziki wa rege ambapo waimbaji wote wa rege wanakutana na kushirikiana ujuzi wao.
እና እኔ እንግዲህ እንዳልኩሽ እንደ ሬጌ አድናቂ እዚህ የሙዚቃ ቢዝነስ ላይ ላለፉት 19 ዓመት ምናምን ቆይቻለሁ ማለት ነው።
Wanamuziki wengi maarufu kote duniani akiwemo Shaggy wanatumbuiza katika tamasha hili, na fursa hii ina maana kubwa sana kwangu.
ሀገር በቀልም የመጀመሪያው ሬጌ አርቲስት ብዙ challenge ኦችን አይቻለሁ ማለት ነው።
Selena Gomez alidakwa na kamera akiwa amemkumbatia mpenzi wake The Weeknd huku akicheza video games wakiwa kwenye kochi. Picha iliyobandikwa kwenye Instagram iliandikwa home, huku ikionyesha wawili hao wakiwa na furaha mno. Selena na The Weeknd walianza mapenzi yaliyokuwa ya kisirisiri mno mwezi Januari na walitoka hadharani kwa mara ya kwanza kwenye 2017 Met Gala. Kylie Jenner anasema hakukuwa na drama ya aina yoyote ile katika kuachana na mpenzi wake wa kiume Tyga mwanzoni mwa mwaka huu. Katika tamthilia ya karibuni ya Life of Kylie, mrembo huyo ambaye pia ni mjasiriamali wa masuala ya vipodozi anasema hakukuwa na jambo lolote lile baya kati yake na T. Aliongeza pia hakukuwa na mapigano ya kimapenzi wala nini wala nini. Anasema kwamba aliamua kwamba yeye ni mdogo kwa wakati huu na hataki kuangalia miaka 5 nyuma kutoka sasa na kujihisi kwamba Tyga alimpotezea muda wake na kumbe Tyga sio mtu wa aina yake. Basi ZJ inachoweza kusema kwa wakati huu kwako Kylie ni jambo jema kama umeona hilo. Tunakutakia kila la heri kwenye maisha yako ya baadaye na mahusiano yako mengine unayotarajia kuyapata.
Jimmy, I'm just gonna say it. I gotta let you go.
You were just fired.
I was let go for liability reasons involving insurance.
Kila wiki ZJ inaungana na wewe mtazamaji kuwapongeza macelebrity wanaoadhimisha siku zao za kuzaliwa. Sasa tunawapongeza wale waliozaliwa Agosti 20 hadi Agosti 27. Usain Bolt, mwanariadha mstaafu kutoka Jamaica, ni mtu wa kwanza kushikilia rekodi za dunia katika mbio za mita 100 na 200. Kobe Bryant, mchezaji mstaafu katika mpira wa kikapu Marekani na pia ni mfanya biashara. Dave Chappelle, mchekeshaji, mwigizaji filamu na pia mzalishaji wa masuala ya filamu. Keke Palmer ni mwigizaji filamu, mwimbaji, mtunzi wa nyimbo na pia mtangazaji kwenye TV. Sina budi kukuaga ndani ya dakika 15 hizi za Zulia Jekundu au ZJ kutoka studio zetu hapa mjini Washington DC. Wananiita Mkamiti Kibayasi. Asante kwa kuwa nami.